Yale ambayo wewe pia utafurahi.
Asante.
Na kubwa kuliko wengi wangependa kujua wapenzi watazamaji wa Dar Mpya kuhusiana na jina la mtoto Balkis na maana gani labda?
Balkis ni malkia ambayo kama ushai kusikia Queen of Sheba kwa Kiingereza, lakini Kiarabu ndo wanasema Balkis. Kwa hiyo sina storia kubwa sana nayoijua, yeye mwenye alotoa jina ndo mwenye anaijua.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mimi najua kwamba ni alikuwa mwanamke mfalme ambaye alikuwa ana mji wake mwenyewe na ana maisha yake, alikuwa na nguvu yake, lakini baadaye akaja kuregea kwa mwanaume na akaja kuolewa.
Sasa ili la kupata mtoto, wewe kama mama umelipokeaje? Labda kwa sababu tunaona kabisa mambo mengi yamekuwa yakiongelewa, lakini mtoto huyu naye amepatikana kwenye familia hili na ni jambo la heri. Labda maneno machache kidogo ungeweza kuzungumzia mtoto huyu kwako, ni feeling gani ambayo unaipata?
Kwanza kikubwa ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kinapangwa na yeye. Na hata hao wanaoongea labda wanaosema wewe ni pia wanapewa uwezo wa kuongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kusema, huwezi kumkataza mtu kukufuatilia maisha yako aliyakuwa hajui ndani unaishije, hajui ndani uko vipi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu sana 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 kwa sababu mitihani ninayoipitia mimi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kupitia. Na hata akipitia sio kwa engo ambayo nilopitia mimi, anapitia kwa engo tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu mpaka leo hii hapa tumeweza kujumuika kwa pamoja, kushiriki kwa pamoja katika shughuli ya mtoto wangu.
Okay, nadhani watu wengi waliokuja hapa wageni waalikwa wanauliza labda walitamani kumuona Mama Dangote, walitamani kumuona Diamond Platnumz kwa sababu ni familia yako. Hatujaona siku ya leo, wako wapi?
Inshallah, mama mdogo wangu anaumwa Esma, nadhani mliona. Kwa hiyo yeye yupo na Esma akimuuguza, na Nasibu kuna kazi yuko na Koffi Olomide wana shoot leo, lakini inshallah akimaliza atakuja kujumuika na sisi hapa. Yes.
By the way, tuendelee kukupa hongera kwa sababu hiki ni kitu kikubwa, mtoto ametimiza 40 leo. Nitamani kusikia kitu. Naamini kuna wamama wengi au wadada wengi wanatamani kuwa na watoto lakini bado hawajapata hiyo nafasi. Una neno gani la kuwaambia?
Kwanza kabisa hakuna kitu kizuri kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo, lakini katika kushirikisha huko sio kushirikisha Mungu kinafiki, kwa sababu kuna wengine maovu yao mabaya yao wanafichia kwenye dini, waonekane wema, waonekane wastaarabu na kuwatilia ubaya wenzao. Lakini na hakika yule ambaye anatilia ubaya akiomba kwa imani, Mwenyezi Mungu mrudishia kwa wepesi kuliko yule anayejifanya yeye mwema kwa watu, kwa Mwenyezi Mungu haombi kwa imani. Kwa hiyo napenda sana kuwaambia mama wenzangu, wasichana ambao hawajajaliwa kupata watoto waombe kwa imani. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanya wepesi. Sio unaomba kwa imani alafu unamfanyia mwenzio ubaya. Mwenyezi Mungu pia anaangalia, lazima atakuhukumu.
Okay, by the way tumemwona mama wa mume wako ameweza kusema kwamba ameshukuru sana kumpatia mtoto wa kike. Unafikiri ni kwa nini ametoa shukrani hizi mbele ya umati wa watu?
Ametoa shukurani kwa sababu ni mtoto wake, amepata mtoto wa kwanza. Kwa hiyo anamshukuru Mwenyezi Mungu, amenishukuru Mungu, mimi amenishukuru na mtoto wake pia. Kwa hiyo lazima tushukuru sisi wote watatu, Mungu, mimi pamoja na mume wangu, kwa sababu mimi na mume wangu hata tungenengeneka vipi kitandani, kama Mwenyezi Mungu angekuwa hajapenda, hajapenda tu, wala mtoto tusingeweza kumpata. Na ndio maana alimshirikisha Mwenyezi Mungu katika kutuombea swala hilo na kushukuru pia. Yes.
QeenDarlin yule ambaye alikuwa yule ambaye hakuwa ameolewa kwa kipindi kile na huyu ambaye ameolewa sasa hivi, kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa, nadhani hata nyinyi mnauona na mwingine hamwezi pia kuona, lakini sio yule qeenDarlin ambaye sasa hivi ana uwezo wa kutoka bila ruksa ya mumewe, na sio qeenDarlin yule ambaye ana uwezo kufanya vitu vingine vya ajabu kwenye mitandao bila ruksa ya mumewe. Unanielewa sijui? Na pia nimekuwa na maisha mengine tofauti sana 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 na vile nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo nilikuwa na uwezo wa kujiamulia, leo najisikia kwenda wapi kuenjoy, leo najisikia kwenda wapi kuenjoy. Lakini sasa hivi niko katika misingi ya kidini zaidi, japokuwa hata mwanzo nilikuwepo, lakini sasa hivi imeimarika zaidi kwa sababu nina mwenzangu wa pembeni. Nilikuwa nikipata pesa nachezea, lakini sasa hivi nina mwenzangu wa pembeni na nimeongeza familia na mtoto mwingine. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo na nimekuwa zaidi, najua jinsi ya matumizi, najua jinsi ya kuishi na yani kuishi kiukubwa zaidi. Yes.
qeenDarlin amebadilika kama ambavyo umesema, umekuwa kwenye dini zaidi na tumezoea Kukuona kwenye muziki wa Bongo Flava na of course una fans wako ambao wanakuangalia sana. Hii ina maana kuwa qeenDarlin ata move tena, atachana na muziki labda kwa sababu ameingia kwenye dini, au kwenye dini kwa ataswitch naye ataamua kuimba kaswida na vitu kama hivyo.
Kuachana na muziki ndakuwa mnafiki, sio muongo, siwezi ndugu yangu. Kuachana na muziki siwezi, lakini ninaposema kwamba nimeingia sana kwenye dini sasa hivi, unajua kuna ile kuswali kwa kudokoa dokoa kwa sababu unazini. Lakini sasa hivi halali yangu yupo kwa muda wote na damshi, nikimaliza hapo natia udhu, najitoarisha, naenda na swali.
qeenDarlin anaonekana ni mke mwenye matashtiti sana, wenyewe wanasema mke wa pili, na tunaona vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course, nilio kupiga story na Sakina Walioka, mama wa Ngaling'ari, akasema kuwa kwenye ndoa ya wake wawili lazima kuwa kuna vile vijembe, kutupia na vijembe, mke mdogo kwa mke mkubwa. Na of course nadhani tunaona hata kwenu vile ambavyo mnafanya kwenye mitandao. Hii ndio system ambayo ipo kwa wake wenza.
It depends na mtu ambapo utakapokuwa umeolewa na yeye yule aliyekuwepo amelichukuliaje. Unanielewa? Kuna mwingine anakuwa kama amechanganyikiwa, kama chizi, yani anajikuta analopoka lopoka, anaongeaongea ovyo, unanielewa? Lakini katika sehemu ya watu wengi anajaribu kutengeneza picha nyingine tofauti kuonekana yeye mstaarabu. Sijui unanielewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo inawezekana yule mwingine akawa amekaa ameliweka moyoni kwa muda mrefu, akiamua kulitoa, kwa kuwa yeye ni mtu mwingine, basi atachukuliwa kwamba yeye, siku zote wanasemaga kwamba anayeanza haonekani, lakini anayemaliza anaonekana. Kwa hiyo inategemea na uzito wa yule mtu ambaye alilibeba, kwamba kuchukuliwa chombo pia nao sio masiala, ujue kwamba mtu ambaye uko naye unadamshi naye, unajidai naye, unajishaua naye, alafu ghafla buba mwenzio kaingia, kuipokea hiyo kitu inakuwa ni ngumu sana. Lakini inatakiwa mtu azoee, avumilie. Unatakiwa kurelax, kutuliza akili yako, ujue ulikosea wapi, then udili wewe katika nafasi yako. Lakini ukitaka kushindana na mtu au utakula hasara, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kushindana na mtu. Nitajitia nataka kushindana na mtu afa akitokea mwingine akila vyombo, sisi tunabaki tunagombana huku, kumbe mwingine anakula. Kwa hiyo mimi na take nafasi yangu mwenyewe na yeye take nafasi yake mwenyewe, maisha yanaenda hivyo. Yes.
qeenDarlin, unapambania sana penzi lako kwa jinsi ambavyo unaongea. Kuna post ulipost kwenye Insta story yako, ni clip fupi sana ya Kazoa. Of course ni mtu wako karibu, naona vile ambavyo mnapiga story na nini. Ile clip ilikuwa nasema, Kazoa alikuwa anasema ukitaka mwana,
Yangu kwa uzuri gani nilokuwa nao mpaka akamtolwa nioe kama
hii ina maana kuwa ulienda ukaroga mamangu.
no. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ubaya wangu wote nilokuwa nao na utu uzima wangu wote nilokuwa nao, lakini Bwana niko naye na enjoy naye na nadamshi naye. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kama nilishawahi kumwekea hata ubaya. Jinsi mwenyewe alivyoniona, kanogewa na mimi kaonja, kaingia katika line na nimembana, nimemkamata, maisha yanaenda.
Ile clip ulishadadia mama yangu, nikasema Darlin
Nilishadadia kwa sababu ni maisha ambayo yapo kwetu, ni maisha ambayo tunayo, ni maisha ambayo tunazunguruka, alafu muda mwingine Insta inakuwa imepoa poa, kwa hiyo tunaamua kuidamshisha kidogo.
kwa tunaichangamsha Insta kwanza.
Yes, yes.
Okay, by the way qeenDarlin, tumalize. Tunafahamu una mtoto lakini Balkis amekuwa ni mtoto ambaye amepata kufahamika kwa muda mfupi sana na hana huo umri wa kusema hivyo, ndio kwanza tuna 40 naye. Kitu gani ambacho pia wewe umeplan, kwa sababu tayari ni mtoto ambaye anaonekana ana ustaa ndani yake? Wewe kama mama umejipanga vipi?
Kiukweli tuna plan. Nashukuru Mungu nimempata mwanaume ambaye anajua biashara. Yes, na inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia ile swala litakapofikia, basi na nyinyi nyote mtakuwepo na mtasikia na mtalitangaza kwa watu.
Okay. By the way, nadhani kwa baadhi ya mastaa wamekuwa wakificha watoto wao kwenye mitandao ya kijamii kuwaposti na vitu kama hivyo kwa ajili tu labda ya kuwalinda na maneno ya kwenye mitandao. Kwako ikoje? Tunamfungulia page yake au tayari na Instagram page yake ambayo utakuwa ukimposti?
Kwa sababu sasa hivi na sisi tunakuwa na katika industry za muziki na katika sisi, yani tukiinclude kwenye mambo ya kisanii, sasa hivi Tanzania kidogo na yenyewe ina heshima yake, msanii anakuwa na heshima yake. Kwa hiyo na kama hivi mtoto wangu amekuja na watu wamempokea vizuri sana, kwa hiyo nina plani naye. Kwa hiyo zitakapofika zile plan, itakapofika mpaka nataka kuongea, yani nataka kuongea kitu ambacho nachotaka kukifanya. Unaona, itakapofika hiyo time hiyo inakuwa haina budi, ni lazima apostiwe kwa sababu anakuwa anakitangaza hicho kitu. Siwezi kutangaza mimi, itakuwa atangaze yeye mwenyewe. Kwa hiyo itabidi tu apostiwe, na kama akikua akisema kwamba kwa nini mliniposti kama kaka yake alivyokuwa vile hataki kupostiwa, basi niambie na sisi tunachukua hela zetu zile benki tufanye mambo yetu.
Yes.
Asante sana Darlin.
Tumepata fursa kukutana na Mama Balkis kwenye 40 ya mtoto wake. Hongera sana.
Asante sana.
Umeipokeaje hii siku kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho faraja katika ndoa, faraja ya kuongeza familia. Yes.
Naona kama saizi kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanza kusahau qeenDarlin, wanasema Mama Balkis, Mama Balkis. Unahisi Balkis ana nini hasa mpaka jina kama la qeenDarlin nataka lipotee?
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anachojua nini nachombariki binti yangu.
Okay, sawa. By the way, sasa hizi ni mama, tumeona pia mama hapa amekupongeza kuhusiana na kumletea mume wako mtoto wa kike. Hiyo inakupa nini wewe kama mwanamke?
Inanipa faraja kwa sababu kama ukileta kitu kwenye familia na wakakipokea vizuri, basi ni faraja tosha. Yes.
Tuzungumze kidogo kuhusiana labda na kazi yako ya muziki. Una mtoto tayari ana 40 yake. Je, kwenye muziki saizi tutamuona qeenDarlin labda anapotea au?
We, siwezi. Siwezi, nipo na nitaendelea kufanya tu kazi zangu kama kawaida.
Jinsi ambavyo nimezungumza na mume wako ametuambia kwamba Balkis ina maana kubwa sana. Wewe kama mama, saizi tunakuona umekuwa ni mama tofauti sana, dini umeishika vizuri, tunaona hata posti zako na vitu kama hivyo. Umejipanga vipi kumlea mtoto wako kwenye malezi yale yaendane na lile jina ambalo amepewa na babake?
Hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake apate matatizo au aingie kwenye malezi mabaya. Nitalea tu kadri ya uwezo wangu ninavyoweza kulea, na hata akija kubadilika yeye mwenyewe kibinadamu, kidunia, Mwenyezi Mungu ndo atakayekuwa anajua. Lakini kama akienda tofauti na nikiona lazima nitamkataza.
Una kitu gani cha kusema, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii saa hizi kumekuwa kuna kaugomvi fulani hivi kwa mke mwingine? Wewe kama mama ambaye saa hizi tayari umeshapitishwa na kila mtu, neno gani ambalo unaweza kusema kutokana na vile ambavyo pia tumeona posti zako?
Sio chizi mpaka kusema kugombana na mtu. Sijagombana kwanza na mtu. Siwezi kugombana na mtu ambaye